Lakini Ayubu akasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia.
Amen.
Aligundua kwamba kwenye kumjua Mungu, kwenye kujua neno la Mungu ambalo ni upanga wa Roho, ndio ambalo linaleta amani katikati ya changamoto. Kuna mtu ananielewa?
Hallelujah. Amen.
Kuna mtu ananielewa? Akapita kwenye vitu vizito na vigumu, lakini alishinda. Mwisho wa siku Mungu akampa mara mbili. Siku zote nimekuja kugundua kitu kimoja, changamoto huwa zinakuja kupeleka level mpya.
Hallelujah.
Yesu asingekutana na changamoto ya msalaba, leo tusingemuita Kristo.
Mm.
Kuna mtu anaelewa?
Mm.
Yesu asingekutana na changamoto ya msalaba ambayo ilikuwa ni chungu, akafika mahali mpaka akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Akasema, lakini sio kama mimi nitakavyo. Umeelewa Peter? Bali kama wewe utakavyo. Na kwa sababu Mungu alijua kwamba Yesu lazima apate kwenye msalaba ili afe kwa ajili ya dhambi zangu na zako, ili afanyike dhambi ili sisi tuwe haki. Jana usiku tumefundishwa hapa kwamba alifanyika dhambi ili sisi tuwe haki. Ilibidi apite kwenye kifo, dhambi ife, ili mtu mpya azaliwe mwenye haki. Ilikuwa ni changamoto nzito na ngumu sana, ambapo sidhani kama kuna mtu alishapita changamoto akaomba mpaka machozi ya damu yakatoka.
Hallelujah.
Sidhani. Yeye aliomba mpaka tukaambia jasho la damu likatoka. Aliomba. Na mara nyingi wakati unapita kwenye changamoto usitegemee watu. Ndio maana wanafunzi walilala. Hawakuelewa kitu alichokuwa anakipitia. Akarudi akasema, hamkuweza kukesha na mimi hata lisali moja. Oh. Ndio maana rafiki yangu, changamoto, pambana na Yesu aliye mwanzilishi na mmalizaji wa maisha yako.
Amen. Mm.
Umeelewa vizuri eh?
Amen.
Kwa hiyo sasa Yesu alipita na ilibidi akinywe kile kikombe, hamwezi kukinywa. Nimekuja kugundua changamoto ni kikombe, na kila mtu ana kikombe chake.
Amen.
Usitamani huduma yangu kama unavyoiona hivi. Nikikuelezea mapito yangu inawezekana usingeweza kupiga hata hatua.
Mm.
Utakuwa ushapotea kwenye ramani ya dunia.
Mm.
Kwa sababu kama ni aibu nimepitia, kama ni udhia nimepitia, kama ni kulia nimepitia, kama ni kuachwa nimepitia, kama ni kuumizwa nimepitia, kama ni kutukanwa nimepitia, kama ni kudhalilishwa nimepitia, kama ni kuonekana kichaa tena kwa ndugu zangu wa karibu wa tumbo moja. Kuna siku moja Beni mdogo wangu alihubiri hapa, alikuja kule Rombo, kipindi hicho niko kwenye changamoto ya maisha. Akaja ametoka Mwanza akaniambia, sister, na mdogo wangu wa kiume walikuja kunitembelea. Walikuwa hata wanaga muda na mimi tena. Wakaambia, tunaona umekuwa bibi wa kijijini. Kweli umekuwa bibi. Kipindi hicho nilikuwa na changamoto ambazo mpaka zimenifanya nimenyoa nywele, sio kwa sababu napenda, sina hata hela ya kwenda saluni. Kwa nimekaa kijijini, nimenyoa, nimechoka, nimejikatia tamaa, nimevaa vibaya tu kama mshamba fulani hivi, napikia kuni. Wakasema, sister, ni wewe uliyesoma degree ya udaktari, ni wewe uliyesoma masters ya business management, leo unakaa kijijini unazaa tu watoto. Lakini ndani yangu nilisikia kuhuzunika ile nikiwa naingia kwenye maombi, Mungu ananiambia, mwanangu, nakutengeneza.
Amen.
Kuna watu utakuja kuwahudumia ambao watakuwa wanapitia mambo magumu kama ya kwako.
Mm.
Hauwezi kumvusha mtu daraja ambazo, ndio maana mimi huwezi kuja hapa na changamoto yoyote Mungu asinipe majibu.
Mm. Hallelujah.
Njoo na ugonjwa na majibu, kwa sababu nilishawahi kuumwa.
Mm.
Hehe. Nina majibu. Maana nishapata miscarriage. Mimba zilishatoka. Lakini bado Mungu akaja akanipa watoto. Ninaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu Mungu alikuwa ananitengeneza kwa ajili ya wengine. Mungu alikuwa ananifundisha pain ambazo wengine wana feel. Njoo na vyeti ambavyo havina kazi, ninaelewa. Nishaka miaka 5, 6 nazunguka na vyeti kanisa moja kwenda kanisa lingine, mtumishi mmoja kwenda mwingine, vyeti mpaka vikataka kuota sugu nikiomba kazi. Kumbe Mungu alikuwa anataka nije kukaa kwenye madhabahu yake nifanye ninachokifanya leo.
Amen.
Na alijua akinipa kazi permanent hata nipata. Maana alikuwa mpenda pesa sana. Alikuwa anapenda maisha ya juu. Kwa hiyo ningezionja ile mishahara mamilioni, leo msingenikuta hapa madhabahuni. Mungu alijua. Mungu anatujua kuliko tunavyojijua.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Kwa changamoto mimi ndio zimenifanya ni mtumishi ambaye sina kiburi.
Amen.
Sio kwamba najisifia. Sio mtu mwenye kiburi hivyo unavyowaza wewe, hata kama unaniona kana kiburi ni wewe tu unaona. Ninamwabudu Mungu kutoka ndani ya moyo. Namaanisha maana najua naye mwabudu.
Mm.
Najua nimeacha vitu vingi kwa ajili ya huyu Kristo. Lakini najua jinsi gani huyu Kristo amepigana Maisha yangu za siri na za hadharani. Leo nimesimama na watoto. Leo nimesimama na ndoa. Mimi ambaye niliumizwa na wanaume 9 wakaniacha, wakinidhalilisha. Lakini wa 10 anasema hatimaye ndugu zangu mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Zake.
Vita vyenu sio juu ya damu na nini?
Na nyama.
Ya nyama, bali ni katika majeshi ya mapepo mabaya. Akataja nani, nguvu za giza, mapepo hivyo, territorial powers. Kwamba Mungu alijua kabisa. Kwa nini aseme kuwa iweni hodari na kuweni hodari, vaeni silaha zote za Mungu? Kwa nini alisema tuvae silaha? Alijua kuna changamoto. Sasa kwa sababu kuna changamoto, lazima tuishi kwa kuvaa silaha. Ndio maana Yesu akasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, maadamu mimi nilishinda, hata nyinyi mtashinda. Maana Yesu ambaye tunamfuata mwenyewe alikutana na changamoto nyingi ambazo hata wewe hujawahi kuonja hizo changamoto, lakini alishinda na sisi tunashinda. Kwa akasema iweni hodari, vaeni silaha zote. Akataja chepeo ya wokovu, ngao ya imani, ambayo kwa hiyo inaweza ikazima mishale yote ya yule mwovu shetani. Kwamba mbele yako unashika ngao. Ngao ni kitu ambacho mnaonaga wafalme wanashika mbele, kwamba mishale ikija ikipiga inaondoka. Akasema upanga wa Roho, unaona ambao ni neno la nani? Ukisoma pale silaha ambayo imetajwa ni hii panga. Zile zingine ni chepeo, dirii ya haki kiunoni mwenu, chepeo ya wokovu, ngao, lakini upanga, hiyo ndio silaha. Kwamba hata kwenye changamoto lazima uwe na upanga ambao ni neno. Ukiwa na neno la Mungu ndani ya changamoto, hilo linakata. Neno la Mungu ni upanga ukatao kuwili, hata kugawanya nafsi na roho na mifupa na mishipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa upanga wa roho ambao ni neno ambao tumekuwa tunazungumza hapa kwa wiki kama ya pili sasa. Huo ndio ambao unakusaidia kukatakata hizo changamoto. Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa tuende, natamani tuseme vitu vingi, kwa hiyo tunaenda haraka haraka, sitaka sana mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwamba amesema kweli mvae kweli kiunoni. Akasema dirii ya haki, uwe mtu mwenye haki, upanga wa roho ambao ni neno la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na nikwambie kitu kimoja, niangalie vizuri. Mwanafunzi achagui mtihani wa kupewa. Martha, wewe ni mwalimu. Siamini kama kuna mwanafunzi anakuja ofisini kwako, anakuomba anachagua mtihani. Bali huwa unampa mtihani kulingana na ulivyomfundisha. Yeye ndo ataamua afaulu au afeli. Na huwezi kumpa swali ambalo haujamfundisha. Siamini kitu kama hicho. Kwa hiyo mwanafunzi huwa hachagui mtihani, bali mwanafunzi anachagua ushindi wake wa kufaulu mtihani.
Amen.
Nikimaanisha hivi Peter, huwezi chagua changamoto, bali unaweza ukachagua ushindi katika changamoto.
Hallelujah.
Unaweza ukanielewa? Mungu anaweza akaruhusu chochote kikujaribu. Ndio maana wakati shetani anakuja kwa Ayubu, Mungu alimruhusu akamwambia nenda, ni mtu wangu, ni mcha Mungu, nenda. Ayubu hakuchagua, watoto wake wakafa, mke wake akamkana, punda wake mkubwa. Sema mimi ni mkubwa.
Mimi ni mkubwa.
Ukiona kajaribu kadogo, jua ni mdogo. Kitakacho kuonyesha Martha ni wapi unaenda, angalia changamoto zako, utaelewa.
Amen.
Hey, hey. Utafanyaje?
Utaelewa.
Mimi changamoto zimenipa kujijua mimi ni nani.
Amen.
Nimekuwa simba. Ndio maana nikisema mimi ni simba jike siongei tu. Ninaongea kwa sababu ya vita nilizopigana kwenye maisha.
Hallelujah.
Ninaongea kwa sababu niliamua kila kitu kiwe chini ya miguu yangu. Elisha aende amwambie nipikie mimi kwanza. Hakujua kwamba kwenye ile changamoto ya kumpikia yeye kwanza, unga utakuwa haupungui. Sio kwamba alikuta pipa limejaa. Kila siku Mungu alikuwa anamwekea kidogo cha siku hiyo mpaka njaa ilipoisha.
Amen.
Kuna mtu ananielewa? Yaani ile changamoto ya njaa ya yule mtumishi ndio iliyosababisha yule mwanamke na mtoto wake wapone kwa ajili ya njaa.
Hallelujah.
Ilikuwa ngumu. Huyu mtumishi ananiambia nipikie kwanza. Yaani mbona ana roho ya ajabu sana huyu baba? Hivi haelewi hana hata uchungu na mtoto wangu. Hivi alijiuliza mambo mengi, lakini akatii neno la Bwana. Akasema ngoja nifanye. Kama kufa situngekufa tu. Ndio maana sengine unaweza kuwa na kahela kadogo kwa mfukoni. Mungu akamwambia nipe mimi kwanza. Sema hivi. Una kabuku. Mungu akuanza leo kudai hizo hela ulizonazo. Anajua hela haitoshi Musa. Haitoshi, haifikishi popote. Dawa yake Musa, nipe mimi kwanza ili niweze kuleta malaika wa muujiza wa hela kwako.
Hallelujah.
Nataka nikupime kwenye eneo la hela kama unanipenda. Naweza kukupima wakati unazo nyingi, atakupima wakati hauna. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Ndio maana hata fungu la 10, toa kwanza 10 kwangu. Hiyo 9 utumie. Ndio maana usiwahi kula fungu la 10, ni laana. Unajifanya kuwa maskini automatic. Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Nipe Mungu wa kwanza leo kutaka chake kwanza. Akasema leteni zaka kamili kwenye nyumba yangu, kiwemo chakula cha kutosha. Chakula kikiwepo kwenye madhabahu, muone kama sitamkemea naye. Muone kama sitamkemea naye. Kwa hiyo ile changamoto ya njaa, ile changamoto ya yule mwanamke aliyokutana nayo ya kumpikia, ya kumpa Elisha unga, kumpikia mkate, lile neno likajimultiply. Kila siku anakuta unga. Sio mwingi, kiasi kile. Yaani hata si, unajua, yaani pastor kwa sababu hajui. Sikiliza, hata kama sijui, wewe ni nani upite ambalo la kukuua? Wewe ni shetani. Kama Yesu akufa, alikufa akafufuka, na wewe utakufa utafufuka.
Hallelujah. Amen.
Kuna mtu anaelewa ninachozungumza?
Amen.
Kuna mtu anaelewa?
Amen.
Lilian, are we together?
Amen.
Sasa kwa hiyo utakuja kuona hata Daudi kwamba ndani ya Goliathi ndio ushindi wa Daudi ulikuwepo.
Yes.
Ndio kiti cha ufalme kilikuwepo. Ilibidi ampige Goliathi kwa jiwe ndio aweze kuwa mfalme.
Amen.
Ilibidi amue simba na dubu kule porini ili aweze kuja kumconfront au kumkabili Goliathi.
Hallelujah.
Ujasiri aliokuwa nao kumpiga Goliathi, alikumbuka ile neema iliyomsaidia kule porini kumuua simba na dubu, na huyo Mungu aliyempigania akaja na ujasiri huo huo. Na Mungu alipoiona imani ya Daudi, jiwe tu lilimwangusha Goliathi.
Hallelujah.
Kwa kwenye changamoto unahitaji vitu vingi, kuna kaufunuo kamoja kadogo tu Mungu atakupa, kataangusha kila kitu chini.
Hallelujah.
Goliathi alikuwa amevaa manguo makubwa, mahelmeti. Unaambiwa mkuki wake ulikuwa sijui ni mita nchi ngapi sijui, unabebwa na watu wanne. Sijui ile lake la mbele labebwa na watu watatu. Viatu, si vitu, lakini kuna nafasi ya jiwe ilikuwa imeachwa bila kujua kwamba kuna space.
Hallelujah.
Ka space kadogo, sema ka space kadogo.
Ka space kadogo.
Yaani yule labda atapigwa huku, amevaa manguo ya chuma. Daudi akaenda kuvalishwa naye na nani? Na mfalme Sauli. Alipovaa akajiona, mbona anakuwa mzito hivi? Sijazoea kupigana na hizi nguo jamani. Hebu niacheni niende kama nilivyo na mawe yangu ya porini. Akasema hapana, nivue. Akaenda na mawe ambapo Goliath labda alikuwa ameyakojolea. Akiwa kule kichakani apita pita, kumbe akuja anakojolea kitu kinaenda kumuua. Kitu kilichodharauliwa. Daudi akachukua hayo mawe. Akamwambia ninakujia. Bwana, Bwana wa majeshi, hema lango yangu. Akamwambia nakujia kwa jina la Bwana. Mimi nakuja na upanga wa neno. Hey. Akasema leo hii nitakata kichwa chako. Hapo anata panga hivi. Na nitawapa ndege wa angani. Yaani anaongea kesho kabla haijawa. Anakata na panga lipi? Lakini alikuwa anajua kwamba yeye ni nani na Mungu wake ana uwezo kiasi gani.
Amen.
Akachukua jiwe. Ushasikia jiwe linaua mtu wewe?
Hapana.
Akalipiga. Yaani malaika ndo alikuwa kwenye lile jiwe, akahakikisha Goliathi amesujudu na amekufa.
Amen.
Na hapo hapo akachukua upanga wa Goliathi, upanga huo huo wa Goliathi. Hakuna kutafuta upanga popote. Silaha hizo hizo adui zako wanazozitumia kukuletea changamoto ndio silaha hizo hizo ambazo utazitumia kumwangamiza.
Hallelujah.
Unanielewa? Kwa hiyo akachukua upanga wa Goliathi akamkata kichwa chake na akawa mfalme.
Amen.
Changamoto ya Goliathi ilifanya Daudi akawa mfalme.
Amen.
Wewe ni changamoto gani ambayo unaipitia leo itakayoenda kukupa nafasi?
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Changamoto ya vijana ambao wamepoteza mwelekeo hapa Kilimanjaro, wameingia kwenye ulevi, kwenye uzinzi, kwenye ukahaba, kwenye kupoteza mwelekeo, imemfanya Lightness apate nafasi ya kutengeneza powerful generation na kutengeneza kizazi cha nguvu. Na leo tuna vijana wengi ambao Mungu amewabadilisha kupitia huduma hii.
Amen.
Unanielewa? Mimi Mungu amenituma Moshi, sijajituma, niko hapa, siondoki.
Amen.
Wewe na wapi Mungu amekutuma? Kwa saa nyingine changamoto inakuja ni ili kutengenezea nafasi. Alafu unaikimbia. Mwambie mwenzangu upo?
Upo.
Acha kusema, yaani mimi sitaki kujua. Hata kama Wewe na ndugu zako wote. I don't want to know.
Sikia sasa. Sikieni ndio mawazo yanayokuaga mara nyingi ndani yako. Mawazo ambayo mara nyingi ndio yanakuaga ndani yako. Unaweza ukaandika, si ndio? Yale mawazo ambayo mwezi wa 3 mpaka wa 6, wa 6 mpaka wa 12. Kwa yani mara nyingi unajua kila mtu anajua, na kwa sababu hata mfumo wa mawazo ni mfumo wa kurithi. Yaani usione umefanana baba yako labda pua, madole gumba. Kuna mtu mmoja akawa anasema hawa Warombo ni wajanja, ila mtoto wangu yule dole gumba nimelinganisha, naona dole gumba la kwangu. Hata kama alicheki sura akaona sio ya kwake. Alipocheki dole gumba akajua huyu mtoto ni wa kwake. Haleluya. Yaani ukiona kuna kitu tunafanania wazazi. Unajua ulimwengu wa mwili huu ni picha na halisi ya ulimwengu wa roho. Kwa hata kila familia zilijengewa mfumo fulani wa kifikra, mfumo fulani wa kimawazo. Afrika wakajengewa kwamba nyinyi ni maskini, lakini hakuna bara tajiri kama Afrika. Hakuna duniani bara lenye rasilimali za maajabu na za miujiza kama Afrika. Haleluya. Chemchem zina maji ya moto. Nani anapika? Nani hao maji anafanyaga ya moto? Nani anayachemsha? Eti yanatoka kwenye miamba ya moto. Kwenye hiyo miamba ya moto nani amewasha moto huko? Afu mnaambiwa nyinyi ni maskini. Kwa hiyo tukiwatawala mara ya pili mnaweza mkatoka na huo ujinga. Kwa hata kifamilia kuna fikra. Yaani hata upande wa baba yako na mama yako chunguza tu, kuna vitu mama yako anaongeaga au baba yako au labda alikuwa akiongeaga ama watu wa kwenu. Alafu unaweza ukajikuta usipokuwa makini utajikuta umefanana nao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anajua hutafika mbali. Kwa mawazo yako, mawazo yanakuaga ndani yako mara nyingi ndiyo yanayozalisha aina ya mtazamo, fikra na msimamo wa maisha yako. Mawazo ambayo mara nyingi yanakutawala wewe. Hapo ndo, yani ukitaka kujua maisha yako yanaenda wapi, angalia mawazo ambayo yanakutawala mara nyingi ndio atakaozalisha, ndio kiwanda kwenye mahusiano ambayo sio sahihi. Hakuna hata moja inakuwa ndoa. Kisa yale hayakuwa mawazo ya nani? Mwambie jirani yako huku katika huku kwenye roho, kwenye wokovu huku, Roho aseme kwanza.
Kwenye wokovu. Roho aseme kwanza. Haleluya.
Haleluya. Sema roho afanyeje?
Roho aseme kwanza.
Hakuna kubeti, mwambie huku hatubeti.
Huku hatubeti.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako huku hatubeti.
Huku hatubeti.
Kujaa neno kunawezesha kupokea jibu kwenye mawazo yako ambalo hilo jibu Mungu alishaweka rohoni mwako. Nitaelezea hapo. Yaani kulikubali jibu, kujaa neno la Mungu ndani yako kutakuwezesha kulikubali jibu kwenye mawazo yako ambalo hilo jibu Mungu alikuwa ameshaweka kwenye roho yako. Umenielewa? Kulikubali jibu kwenye nini? Kwenye mawazo yako ambao Mungu alikuwa ameshaweka nini? Rohoni mwako. Nitakupa mfano ambao vijana tumele. Vijana kwa mfano, mtu anaweza akaja akamwambia no, Mungu amesema na mimi kwamba wewe labda ni mkeo mume wangu, labda wewe Mungu akusaidia tuje tuoane. Kwanza anachofanya anamcheki juu, hata kama muangaliki hivi, anaweza akamwambia ngoja nikaombe. Lakini akiwa anaondoka anamcheki. Anamcheki kaskazini mpaka kusini. Anamuita mtu yule anafanya kazi gani? Anasikia anauza magazeti. Anauza magazeti? Na hata siombi. Lakini anakuja mwingine amefungia hapa na zile suruali za hapa, suruali za blue, tai za blue, shati limechomekewa. Kumbe ni wakala wa kuzimu huyo. Na ananena kwa lugha. Repasia akapasa kataa lekete. Eziamasho diasi kilepa, anasema hivi. Anambia dada, nasikia Roho anasema tuanze. Dada hata ili kuomba au kijana hizi kuomba, akaombe. Na mtu sasa aombe acheleweshe mambo. Kumbe alisha huyo unakuta mtazamo ni wa ajabu. Unaweza ukakataa jambo kumbe lina Mungu. Umeona eh? Unaweza ukakataa mzigo wa mavyo kwa anakwambia ameajiriwa amechukua tenda kuzibua vyoo vya halmashauri. So ulikuwa unaomba mtumishi, pia wewe ni mtumishi. Nikakupa mfano, kuna mtu mmoja alikuwa hana hela, yani alikuwa anaongea maono tu. Yaani uko na mtu wake hajaona, lakini anachoongea ni maono, jinsi Mungu atakavyomtembeza duniani, atakavyoambia. Yeye anaongea maono tu. Hana nini? Mnasema maisha, maisha ana Mr. Kitu naona na maisha. Hana nini? Yaani unajua mtu ambaye hana hela wewe, hivi ushakutana mtu ambaye hana hela. Lakini eti anaongea tu maono. Lakini sasa hivi yule mhubiri siku akanahubiri akasema ana huyu yule mwanamke alikuwa katika roho. Yaani angemkataa sijui maisha yake angeenda wapi. Haleluya. Yaani alikuwa na nini? Sasa hivi wana ndege sijui ni tatu. Yaani anazunguka ni nauli kupanda fizi sijui nauli kutoka hapa mpaka hapa mimi.
Ile ku VIP nani kwenye ndege first class kulala ile yenyewe mwenyewe msimu milioni 15 milioni 20, yani kuruka hivi na hivi. Yaani nauli tu mtu anaruka hapa anaenda hapa anaenda hivi. Yaani ile imeshakuwa yani akisema akitisha ile yote, yani hamna kitu, yani nini? Ndio alikuwa na maono. Sasa Mungu na yule dada inaosha rohoni mwake ile aliakisiwa mpaka kwenye maono. Kwa mtazamo wa nje haukumshtua kwamba mtu mbona ni maono tu, alafu achana na neno. Neno lina nguvu. Neno la nini? Ndio maana nikwambia Yesu akumjaribu shetani kwa vitu vingine, alimwahi kwenye neno. Bwana asifiwe. Kwa nini? Shetani anakimbizana na hiyo kuni. Anajua hiyo kuni ikikaa moyoni utamsumbua sana. Lakini ukikaa tu na umwema, umwema, umwema. Ukifika pale kwa kukuta nyumba yako haijapauliwa, kuna sehemu inavuja ile stress inakumbusha hivi jamani. Yaani ule unyonge umwema wote kanisani imeisha. Kwa nyumbani mawazo ni yale yale. Kumbe natakiwa neno la Mungu liingie wapi? Moyoni. Sema moyoni. Kwa hiyo unapokuwa msomaji wa neno unakutana na yale ambayo sio mapenzi ya Mungu. Haleluya. Kwa hiyo unaamua kufanya vita vya kiroho kwa msingi wa ile uliloligundua sio mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na unapofanya vita vya kiroho unatumia ahadi za Mungu. Haleluya. Kutoka 23 mstari wa 25. Kama kuna lolote ambalo unajua Mungu anakutumiaga nalo, unajua Mungu amesema. Mungu umesema kwa neno lako. Kitabu cha Kutoka, hata kama utajua imeandika wapi, wewe jua tu ile concept ya lile neno. Hata kama kichwa chako huwezi kariri kwamba ni ngapi point ngapi. Mimi nimesema Kutoka 23 mstari wa 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, na atakuondolea ugonjwa kati yako. Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako atazitimiza. Mungu umesema nikikutumikia, repatoria kata ipo papara kataya, unabarikia chakula changu Yesu, unaniondolea ugonjwa ripo sika ipo paka wewe ugonjwa, sikia neno la Bwana. Haleluya. Unautakia ugonjwa. Nisomee Ezekiel 37 mstari wa 4. Huwa matatizo, stresi na ulimwengu ulidesainiwa kwamba ulimwengu weza usikie maneno ya shetani au usikie maneno ya Mungu. Hapo katikati hamna kingine. Yaani ulimwengu hauchukui hatua kwa maneno mengine ya katikati. Sema hauchukui hatua kwa maneno ya katikati. Yaani ni eza maneno ya shetani au maneno ya nani? Hauko neutral. Unaweza kusema eti yeye haendi kuloga wala haendi kwa Mungu. Yaani wao ndio wanafanyaga chips. Soma hapo.
Ezekiel 37:4. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Lisikieni nini? Neno la Bwana, sio neno lako, sio neno la babako, sio neno la mamako. Anayekwambia kanisa unaenda wewe, tuone utaishia wapi. Wewe unachotakiwa ujue, weka neno moyoni, ili masikio yako unaambia ujana wangu lisikie neno la Bwana. Sitakosea kuoa, sitakosea kuolewa, umaskini hautanikamata, ninamtumikia Mungu ananibarikia. Lisikie neno la Bwana. Wewe ugonjwa huwezi kaa kwangu. Sio vitu vya kuzaliwa, sio vitu vya impartation na kusema na kuambukiza mawazo ya Mungu. Hakuna, hiyo haiombewagi hiyo. Hiyo ni unaombewa ama unaikoa mkono unaambukizwa ile appetite. Si ushapoteza appetite? Haleluya. Unaambukizwa au unaikewa mkono na mtu ambaye kitu anakiishi. Kwa anavyokiongea hivi, Ezekiel akasema kwenye sura ya 2 mstari wa kwanza, roho ikasema nami ikaniinua. Alikuwa ameanguka mbele ya uwepo wa Mungu, alifunuliwa kiti cha enzi. Lakini roho iliposema naye akasikia ile sauti ikamuinua. Alijua akujua aliinukaje. Haleluya. Kwa hiyo kuna watu ndani yao. Haleluya. Hizo kwa kuwekewa mikono, kuna kukumbatiwa jinsia moja ambao ni kuna kupakwa mafuta, alafu kuna kuambukizwa. Unapomsikiliza mtu ambaye hicho kitu anakiishi. Ai, haleluya. Msingi wa mawazo ya mtu ndio maisha yake yanavyokuwa. Hilo utabisha. Yaani yale mawazo yanakutalaga hivyo jinsi yalivyo, ndio kiwanda ndani yako cha mfumo wa maisha yako. Huwezi ukaenda zaidi ya jinsi mawazo yako yanayotalaga mara kwa mara. So unajua ile Mithali sura 23 mstari wa 7. Mithali sura 23 mstari wa 7. Biblia ya Kiswahili inasema aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Biblia ya Kiingereza anasema as he thinks, yaani jinsi anavyofikiri, jinsi anavyokuwa na fikra, mawazo, so he is, ndivyo alivyo. Kwa hiyo huwa hatushangagi sana. Yaani ukisikia hata fulani, fulani bwana, unajua tu ni mfumo wake wa mawazo, jinsi anavyokuaga kuaga tu. Huwa anakuaga na maneno mengi, lakini ukiwa unamsikiliza usikii neno, unajua hamna mahali anaenda.
Unaweza ukaamua ukachukua Zaburi ya 4 mstari wa 8, katika amani ninajilaza na kupata usingizi mara. Ukaizungusha hapo kichwani, una mawazo yako mengi ulikuja nayo nyumbani, sijui kuna mtu anakudai, kuna mtu unamdai, kuna mtu anatakiwa kulipe, kuna mtu anatakiwa umlipe. Yaani mawazo yanagongana yenyewe. Upeleke kutoa ufanye fanye hivi, asi wiki ijayo, sijui mwenye nyumba, alafu unaona umeme siku hizi, alafu unaona hizi bundles.